Tunaendelea na Mheshimiwa Zainab Katimba na baadaye Mheshimiwa Salome Makamba ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri amesikika akitoa kauli ndani ya bunge hili tukufu na amesikika akisema na akitoa commitment kwamba sheria bungeni pataletwa muswada wa marekebisho ya sheria ili sheria ya ndoa ifanyiwe marekebisho katika kifungu cha 13 na kifungu cha 17 ambacho kinaruhusu mtoto wa kike kuolewa chini ya miaka 18. Sasa mimi ninaomba ufafanuzi wa Mheshimiwa Waziri kwa sababu mahakama ilitoa hukumu na ikatoa muda ambao inabidi serikali iweze kuleta muswada wa marekebisho ya sheria hiyo ndani ya bunge hili, na huo muda kimsingi umeshapita. Mimi nataka waziri atoe kauli yake, ni lini wataleta muswada huo ndani ya bunge hili ili tuweze kufanya marekebisho.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Na nisiporidhishwa na majibu ya serikali na kusudia kuondoka na shilingi yake.
Oh, kausha.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nitoe ufafanuzi wa hoja ya Mheshimiwa Zainab Katimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mahakama ya Rufani ni kweli ilitoa maelekezo hayo kwamba sheria ya ndoa ifanyiwe marekebisho kwenye kifungu cha 13 na kifungu cha 17 ili kutoruhusu mtu yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 18 kuoa au kuolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjulisha Mheshimiwa Zainab kwamba serikali ilileta mapendekezo haya bungeni na yakaenda kwenye kamati ya Katiba na Sheria ambayo ni sehemu ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa utashi wa bunge lako tukufu kupitia kamati hiyo, bunge lilituagiza tukapate maoni zaidi toka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjulisha Mheshimiwa Zainab kwamba tumekamilisha zoezi hilo na endapo Mungu atatujalia afya, kesho tarehe 26 ya mwezi Aprili tuna kongamano pale Morena kujadili hayo maoni ambayo yamekusanywa, na baada ya hapo ndipo tutaweza kuleta mswada huo hapa bungeni.
Mheshimiwa Zainab Katimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaridhishwa na majibu ya Mheshimiwa Waziri, na ningependa nitoe hoja wabunge wenzangu waweze kuniunga mkono.
Haya, hoja imeungwa mkono. Tutaanza na Judith Kapinga upande wa huku, alafu Mheshimiwa Ole Kaita.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa samahani, Judith, Mheshimiwa Waziri kasimama. Mchangiaji, haya nitakupa nafasi, hamna neno. Mheshimiwa Judith Kapinga, tuanze.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya ndoa ni sheria ambayo haijaanza kulalamikiwa leo wala jana. Hii ni sheria ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukisema, tukiongea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunafahamu katiba yetu inavyosema. Mahakama ni very independent. Ni taasisi ambayo ikitoa maamuzi yake ni lazima yaheshimiwe kwa maana ya ukuu wa muhimili huu. Tukifanya masihara ya kwamba maamuzi ya muhimili kama wa mahakama yakafanyiwa siasa, sasa kama taifa tutakuwa hatuendi katika njia ambayo ni sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahakama imesema tubadilishe sheria, lazima tubadilishe sheria. Kwa hiyo waziri alitakiwa kutuambia mabadiliko ya sheria yanaletwa lini hapa bungeni. Na kwa ninavyofahamu mimi, mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria atasema haya mambo ambayo anasema kwamba mswada ulipelekwa kwenye kamati, haukupelekwa kwenye kamati. Kamati itasema hapa, itatuambia ukweli. Kwa hiyo Mahakama imekuja na haya maamuzi siku nyingi, imetoa muda, fanyeni marekebisho. Kama muhimili ambao unatenda haki kwa taifa letu hausikilizwi, then kama taifa hatuendi katika njia ambayo ni sahihi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tumeweka msingi ya kwamba kila mtoto wa taifa hili atapata elimu, na elimu msingi sisi wenyewe tumebadilisha mpaka kufikia kidato cha 4. Lakini sasa mazingira ambayo tunaweka kwenye sheria zetu lazima yasapoti sera ya elimu ambayo tunayo. Sasa kama tunaruhusu mtoto wa miaka 14 aolewe.
Muda umeisha Mheshimiwa Judith, tunaendelea na mwingine, Mheshimiwa Ole Kaita.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapokuja suala la watoto, hata kama ingekuwa ni nini, lazima wote hapa tusimame. Lakini zaidi Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kesi hii ilifunguliwa 2016 Mahakama Kuu ikatoa maamuzi na ikasema kifungu 13, 17 ni unconstitutional. Sasa swali, tusipoheshimu kinachosemwa na mahakama yetu, tena kinatuambia hii ni unconstitutional, na wote tumeswear hapa, tumeapishwa hapa wote, tumeshika katiba tukasema katiba lazima tuheshimu. Hakuna kitu kibaya sana kama utakutana na maamuzi ya mahakama inasema kifungu hii ni unconstitutional, alafu bado tunavuta miguu kuleta marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani na kwa kuwa serikali ilienda Court of Appeal na wakashindwa vile vile, na bado mahakama ilisema nendeni mkabadilishe sheria. Mheshimiwa Waziri, I think the most reasonable thing ni useme unaleta marekebisho haya bunge la Septemba. Ukisema utaleta bunge la Septemba utaeleweka. Ulipokuwa unasema kwamba umeleta kwenye kamati ya katiba na sheria, mimi nadhani labda ni bunge lililopita, lakini mimi ni mjumbe wa kamati ya katiba na sheria. I don't remember haya yakiletwa kwenye kamati yetu. Kwa mimi naomba tu Mheshimiwa Waziri, wakili msomi, tunakupenda sana. Just say unaleta Septemba. Kwani kuna shida gani? Ili upitishiwe bajeti hapa, haya mambo ya kuchukua maoni, maoni ya kitu gani? Kwenye section 13 na 17, si tayari kuna directives za mahakama?
Asante Mheshimiwa Ole Kaita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante Mheshimiwa Simbachawene ni mtaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tumeamua kulisema kwa sauti kubwa jambo hili. Lakini kama ni kuelewana, ni tayari serikali na bunge wamekwisha kuelewana. Mosi, mswada huu ulikuja hapa bungeni. Na mswada ulipofika hapa bungeni ukaonekana kwa mazingira ya wakati ule nguvu ya wadau huko nje na yenyewe ilikuwa kelele imekuwa kubwa. Ikaonekana kwamba pengine kuna haja ya kukusanya maoni zaidi kutoka kwa wadau. Maoni ambayo serikali inasema tayari inamalizia kesho. Sasa mnatakaje? Maoni yanasemekana serikali tunamaliza maoni kesho, kuna mkutano mkubwa Morena, na waheshimiwa wabunge ambao mnataka karibuni mje mtoe maoni yenu, tumalizie, tuingize hii sheria humu bungeni, tubadilishe sheria. Sasa kama tunataka kuzungumza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunataka tuzungumze tu, hakuna kitu tutakachozungumza. Wala serikali haitakuwa na jibu jingine zaidi ya kusema tulisikia maoni ya bunge kwamba twende tukapitie tupate maoni ya wadau zaidi. Tayari serikali imekwisha kufanya hilo. Sasa mnaotaka ifanyike linafanyika lipi? Maana linalofanyika ndio hilo la kukusanya maoni, na tayari hatua za mwisho zimefikiwa, na kwamba kesho kuna mkutano mkubwa Morena. Karibuni waheshimiwa wabunge, Salome Makamba, karibu sana. Kesho njoo tutoe maoni ili tufikirie sasa lini tulete hii sheria hapa tuibadilishe. Na kusema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali haiheshimu maamuzi ya mahakama sio kweli. Serikali imeheshimu maamuzi ya mahakama, na ndiyo maana ikaandaa mswada na kuleta hapa. Ulipofika hapa ndio ukapata maoni mengine. Na waheshimiwa wabunge, nyinyi hapa mnafikiria kusema tu kwamba tukabadilisha sheria ni jambo rahisi. Twendeni tuchukue sheria tulete hapa, kama mtaona huko reaction itakuwaje. Iko baadhi ya imani ambazo haziamini katika hicho tunataka kufanya. Yako makabila ambayo hayaamini katika hicho tunataka kufanya.
Hiki ziko position nyingi, sio jambo rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nasema twendeni na version hiyo, kwa sababu ndio msimamo tulionao mpaka sasa kwamba lazima tubadilishe sheria, na sisi serikali tunasema sawa, na tumeleta mswada, haukutengenezwa na mtu mwingine, serikali ndio imetengeneza. Tumefika hatua nzuri hii, hatuna sababu ya kubishana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tupe nafasi serikali, kesho wabunge waje tutoe maoni yao, tulete hapa sheria wakati wote ambao bunge itakuwa na nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Simbachawene. Mheshimiwa Taska nikuona hapo, alafu Mheshimiwa Nusrat.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuchangia hoja. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Wakili Msomi Advocate Zainabu Katimba kwa kuleta hoja hii hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema kwamba swala hili limejadiliwa kwa muda mrefu. Tumekuwa tukiomba sheria hii ibadilishwe kwa sababu ya madhara yaliyopo kwenye sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hizi zinakinzana. Kuna sheria ya mtoto inasema kwamba umri wa mtoto ni miaka 18. Ukija kwenye sheria ya Education Act, mtu akimpa mimba mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 ambaye ni mwanafunzi anafungwa jela miaka 30. Sasa kama unamfunga mtu akimpa mimba mwanafunzi ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, kwa nini unaruhusu mtu kwa nini unaruhusu mtu amuoe mwanafunzi mwenye miaka 15? Haina logic. Sheria zinakinzana, sheria ya ndoa, sheria ya mtoto na sheria ya Education Act na sheria ya jinai. Mheshimiwa
Taarifa.
Mheshimiwa Taska, endelea.
Mwenyekiti, mswada huo bado
Taarifa.
Mheshimiwa, mwache amalizie, anatoa hoja tu.
haujaingia hapa bungeni. Labda kama ulienda kwenye kamati, lakini kwa kumbukumbu zangu sikumbuki kuona mswada ukiingia hapa.
Asante Mheshimiwa Taska.
Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, maamuzi ya mahakama ni maamuzi ya mwisho, hamna sababu ya kujadili tena huu mswada, sheria iletwe.
Asante Mheshimiwa, asante. Tunamalizia na Mheshimiwa Nusrat.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Waheshimiwa wabunge, watu huko watoto wanajua ni zamu yetu sisi. Yaani kama ni kubutua mpira tumebakishwa sisi tu. Na sijui kama tunajua tunayemzungumza ni mtoto. Sasa mimi ni mama na ni mama wa mabinti. Mimi ningeolewa nikiwa na miaka 14, leo msingekuwa na Nusrat ambaye nazungumza hapa leo. Siko tayari kuingia kwenye listi ya watunga sheria ambao tutashindwa kufanya marekebisho ya sheria ya ndoa. Haiwezekani. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi wa kuamua. Na sio kama tuna mashaka na serikali, lakini ukiumwa na nyoka unakuwa na wasiwasi. Ni muda mrefu sana tumejadili kuhusiana na sheria ya ndoa na namna ambavyo inakandamiza haki ya watoto na mtoto wa kike kupata elimu na kuaccess resources. Kwa hiyo tuombe sasa serikali, tumeshamaliza kukusanya maoni tumeshasema, na tunajua kuna changamoto huko, ndio maana tulitaka pia sheria za kimila na sheria za nyingine za hivyo vingine ambavyo mnapata navyo kigugumizi. Waingie, waangalie namna gani ambavyo serikali inaweza. Tunahitaji hiyo sheria kwa sababu ni wakati muafaka umefika. Leteni sheria tufanye marekebisho, kwa sababu ukweli ni kwamba hata bunge bado halijaanza kuzungumza kwenye documentation. Hakuna, hatujawahi kutable mswada wa mabadiliko ya sheria ya ndoa. Kwa hiyo tunazungumza kama process. Sasa process zimeisha, it is time now tulete sheria tufanye marekebisho, tumpe haki.
Asante sana Mheshimiwa Nusrat. Mheshimiwa Zainab Katimba, naomba umalizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri baada ya kusikiliza michango ya waheshimiwa wabunge kwamba kwenye bunge hili tukufu sisi wenyewe tumetunga sheria mbalimbali ambazo zinatambua umri wa mtoto ni zaidi ya miaka 18. Kuna sheria mbali, sheria za jinai, SOSPA inatamka kabisa umri wa mtoto wa kike, yani ukijihusisha katika mapenzi na mtoto wa kike wa chini ya miaka 18, awe ameridhia awe hajaridhia, amekubali hajakubali, huo ni ubakaji. Kwa hiyo sheria zetu nyingi, hata kwenye sheria ya elimu imejibainisha kabisa kwamba mtoto inabidi aende shule.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Zainab, malizia.
Okay. Kwenye sheria kuna sheria ya elimu, lakini hata ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kwamba umri wa mtoto inabidi uwe kuanzia miaka 18 kuendelea. Kwa hiyo sasa mahakama yenyewe imetupa tafsiri na kusema kwamba kifungu cha 13 na kifungu cha 17 cha sheria ya ndoa kinakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa, unachangia, sema wewe umekubali haya maelezo ya waziri, hujakubali.
Mheshimiwa, nakubali namrudishia waziri shilingi yake kwa sharti ya kwamba walete muswada wa marekebisho ya sheria ndani ya bunge hili kwa hati ya dharura.
Mheshimiwa Zainab, tumekusikia, lakini naomba niwaeleze waheshimiwa wabunge kwa ufupi sana. Suala hili sio suala la wabunge peke yetu, ni la wananchi wote. Kwa hiyo ushauri wa serikali, hata kama mahakama ishatoa muda mrefu hukumu, lakini mchakato wa mswada wa sheria, nyinyi mnajua wanasheria nyote mmo hapa, lazima tupitie kila kipengele. Hata hiyo sheria ya ndoa ya mwaka 71 ilipitia kupitia white paper, Tanzania nzima walishirikishwa. Kwa hiyo vitu vingine tusilazimishe kufanya kwa haraka. Serikali tumewapa muda, wamekubali na wataleta, ugomvi umekwisha. Tunaheshimu na tunathamini maoni yetu wenyewe.
Kuhusu taratibu, kuhusu taratibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Salome Makamba anamalizia.
Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Halima, subiri, kuna hoja ya Salome Makamba. Mheshimiwa Salome Makamba. Hoja ya Mheshimiwa Zainab imekwisha, mwenyewe ameshakubali, amerudisha shilingi ya waziri. Mheshimiwa Salome
Kuhusu taratibu mheshimiwa.
malizia.
Kuhusu taratibu mheshimiwa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuhusu taratibu kabla ya nani? Kuhusu taratibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa, nasoma kanuni ya 122(5). Sawa? Ambayo nasema kwamba 5 na 6 hoja ikishatolewa wabunge wanachangia hoja ya kuondoa shilingi ambayo imechangiwa kwa muda usiozidi dakika 3. 6 inasema waziri anayehusika atapewa nafasi ya kutoa majibu ya hoja hiyo. Sasa wabunge, hoja ametoa Mheshimiwa Katimba, wabunge wamechangia hoja, expectation ilikuwa waziri ajibu, atoe commitment, huo mswada unakuja lini? Sasa tena mwenyekiti ukianza kumjibia waziri inakuwa mambo hayajakaa vizuri.
Mheshimiwa Halima, naomba ukae, nimeshakuelewa.
Naomba kanuni basi ifuate.
Haya, Mheshimiwa Halima Mdee, kanuni ya 122 hiyo hiyo, kanuni ndogo ya 7, muhitimishaji wa hoja ni mwenyewe mtoa hoja na ameshahitimisha. Mheshimiwa tayari Zainab, hiyo ndio nimeshamaliza kifungu ndio hicho.
Huwezi kwenda 7 kabla ya 6.
Kwa hiyo tunamaliza.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.